Serikali imezindua sera ya kupunguza mitaa ya mabanda na kuimarisha makazi kama hatua ya kupunguza ukuaji wa makazi duni nchini. Chini ya mikakati ama mkakati huo, tatizo la nyumba za bei nafuu, miundo msingi duni, huduma za maji na mazingira safi zitaangaziwa na serikali na mashirika ya jamii. Haya yanajiri ikibainika kuwa kaunti 33 nchini zitanufaika na awamu ya pili ya mpango wa kuimarisha makazi duni utakaoimarisha makazi mitaa ya mabanda nchini. Kulingana na katibu katika idara ya nyumba Said Athman, kasi dhidi ya uimarikaji wa nyumba dhidi ya uhamisho wa wakazi maeneo ya mjini si ya kuvutia.
When you increase the housing stock in the country at affordable rate, then it means that informal settlements and the conditions they are in will change, and that landscape will change. So according to the government plan, which is now being executed by the State Department for Housing and Urban Development, our plan really focuses on informal settlement in terms of social housing. We are providing people who are living in informal settlements with a decent housing that is subsidized by government. It's already happening in some urban centers in Nairobi.
One of the strategies is to develop documents like this, the strategy, in order to assist counties and other urban areas to upgrade informal settlements. So that is how KISIP is coming in. It is funding